Mimi ni ripota wako katika nchi ya Burundi. Mimi ni msemaji wako katika nchi ya Burundi. Hii ni TV yako ya Kiislamu katika nchi yako ya Burundi. Mimi ni Hamza Mahane.
Na Allah. Allahumma amina, mbakie na Allah. Bakieni na Allah na
Ni ripota wako kutoka katika nchi ya Burundi. Niko hapa nyumbani katika nchi yetu ya Burundi. Hapa ni Bujumbura. Ripoti fupi kutoka katika leo katika tarehe 27 za mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Hii ni Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane. Leo katika siku hii Hadjati Kito ni moja katika wanaharakati wakubwa sana katika nchi yetu ya Burundi, hasa hususan katika upande wa kina mama. Alifanya mengi makubwa na mazuri ambayo jamii itaendelea pia kuthaminisha uwepo na mchango wake. Wahenga wanasema mnyonge mnyongeni haki yake, mpeni thamani yake. Iliweza kujulikana katika ardhi ya South Africa, Cape Town, chini ya tafrija ambao leo ya mwaka 2024 amechaguliwa moja katika akina mama kutoka katika ardhi ya nyumbani Burundi, Bujumbura. Anaipaa katika uwanja huu wa ndege Melchior Ndadaye. Ataondoka leo hapa chini ya taasisi kubwa sana Mama GLAMA. Hatimaye wamemchagua. Ni sio peke yake katika nchi ya Burundi, wako wanaharakati ni wengi sana katika nchi ya Burundi, haswa Bujumbura. Ameteuliwa yeye kwa baraka kubwa za Mungu. Nahitaji kusema naye, nahitaji kumsikiliza na nahitaji pia ayajibu maswali kadhaa mafupi sana, ili kwa wale ambao wako ndani ya Burundi na wale ambao wako nje ya Burundi huko wanapoelekea South Africa, Cape Town pamoja na sehemu zingine, na imani atakwenda kutuwakilisha vyema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umejisikiaje kutokea katika ardhi ya nyumbani Burundi, Bujumbura, kuteuliwa katika tafrija ambayo inaandaliwa na GLAMA mwaka 2024? Wanaenda wengi sana wanamume, lakini kwa mara ya kwanza umealikwa wewe kama mwanamama, kwa mara ya kwanza umealikwa wewe kama mwanaharakati katika nchi ya Burundi kwenda kutuwakilisha. Umejisikiaje pale ambapo wamekuteua wewe?
Kwa kweli mimi niseme alhamdulillahi rabbil alamina. Furaha ambayo ninayo anaijua Allah subhanahu wa ta'ala, kuona tuko wengi wanaharakati, lakini nimechaguliwa mimi. Nawaambia ndugu zangu wana GLAMA, akulipeni Mungu. Hilo ni neno fupi tu, limekusanya mengi.
Wako ambao wanatusikiliza wako Burundi leo wanamsikia Hadjati Kito anaondoka anakwenda kule. Kuna wale ambao wameona kama labda harakati unazozifanya ni kujionesha, ni mambo ne, unamuona unamuona unamuona. Leo unaenda kutuwakilisha sisi, tutegemee nini kutokea huko ambapo utakapokuwepo?
Kwa kweli wale ambao wanaosema ya kwamba labda ni bambo ni bambo ni, mimi nasema Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze, kwa sababu Kuna yale mambo ambayo ukiyafanya yanalazimika yawe wazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa asiru qawlakum au ijharu bi innahu alimun bidhati sudur, dhihirisheni au ficheni, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua yale ambayo yaliyoko kwenye nafsi zenu. Kwa kweli tegemeeni mazuri, kwa sababu tu hapa Burundi na mazuri ninayafanya, mtayaona nitakaporudia katika nchi yangu ya asali na maziwa inshallah.
South Africa una vikao kadhaa ambao nimeona katika ratiba na utatembelea moja katika mwanamama ambaye ametoka Eda, na nimeona wewe ndio mgeni rasmi katika siku hiyo. Tutegemee kwamba wakina mama ambao ni wa South Africa, hususan Cape Town, ndio sehemu ambapo utakapopokelewa. Nini ambacho wajue kwamba kitu atakavyoingia South Africa, mambo matatu ambayo pengine ungetamani uyaone kwao ni yapi?
Jambo la kwanza ambalo natamani nilione kwa mama South Africa ni waone wamevaa wamejieneza, kwa sababu mwanamke ukivaa umejieneza ni heshima iliyokuwa kubwa. Jambo la pili ni waone wanawake wenzangu heshima kwa waume wao. Jambo la tatu ni waone wanawake wenzangu ni wapambanaji kama mimi ambaye nakwenda huko South Africa.
Tuko mbali na wewe, lakini Al Huda TV Burundi itaendelea kuwa karibu na kuripoti kile ambacho utakachoweza kukifanya. Watoto hawa ni mayatima ambao leo walikuja kumshindikiza mzazi. Watoto leo hawa mayatima, ukiwatazama wengine hata shule bado wanavaa uniform. Vilio vyao, huzuni kwao bado vinazidi kumwona mama yao, vinazidi kumwona mlezi. Utakuwa uko nao mbali kiasi cha wiki mbili tatu hizi. Ni kwa mara ya kwanza unatoka nao mnaachana katika kwenda huko South Africa. Bado ukiwatazama watoto kila mmoja anajishika kichwani, mwingine anaikaa, bado wanakuona kuwa kama unakwenda. Wewe kama mzazi ambao unawalea watoto mayatima na tayari machozi yanazidi kukutiririka, wai, kwa nini hapa katikati?
Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anichungie wanangu mayatima ambao ninawaacha. Nimewaacha kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, waelewe kama nakwenda kuwatafutia, na si wao tu, nakwenda kutafutia wote ambao wasiojiweza kama kawaida yangu bila kuchagua.
Pole sana, nina imani kwamba Mungu akubebe salama na akurejeshe salama.
Amin.
Kama mnavyomwona ni Hadjati Kito tayari hisia zake zimekata, kilio, machozi. Hapa mimi naenda moja kwa moja ni wakujiongezee sasa rasmi watoto hawa mayatima tayari wanaingia katika kamera zetu, vilio vyao nadhani unaona wabinti wanalia, wanamume wanalia. Hii airport ya leo Melchior Ndadaye, ndani yake kuna furaha na tabasamu, lakini hapa mwishoni vilio vinazidi kutanda. Hawa ni watoto mayatima ambao wako chini ya mikono ya taasisi kubwa sana katika nchi yetu ya Burundi, Al-Istiqama, chini ya Hadjati Kito, na kuachia namba zao za simu. Hizo ni namba zake za Hadjati Kito. Unaweza ukawalea watoto ukawafariji kipindi ambacho hayupo, lakini namba za naibu wake Mwalimu Aisha na yeye ni hizo hapo kupitia WhatsApp namba zao zote. Kwa waliokuwa South Africa, mchukulieni kama ni mwakilishi wa mayatima sana huko. Kwa waliokuwepo Cape Town pamoja na sehemu zingine Johannesburg, hawa watoto wanahitaji nguvu zilizokuwa kubwa kutokea kwenu. Hawa watoto wanahitaji kufarijika. Wakati atakuwa hayupo kwa wiki mbili, nina imani nyinyi mnaweza mkakuwa walezi kwa kupitia nguvu kubwa za mama yetu Mwalimu Aisha atakuwa hapa. Mimi ni ripota wako katika nchi ya Burundi. Mimi ni msemaji wako katika nchi ya Burundi. Hii ni TV yako ya Kiislamu katika nchi yako ya Burundi. Mimi ni Hamza Mahane.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.